Kwa hiyo kama mlishinda mitaa 19 miaka 10 iliyopita, badala ya kuwa werevu zaidi mmerudi kwenye umbumbumbu, hamjui hata kuandika majina. Jimboni kwangu Singida Mashariki 2014 sisi tuna vijiji 50, tulishinda vijiji 47 kati ya 50 tulishinda 47. Mwaka jana kwa sababu nilizozitaja hatukushinda hata mmoja. Hata sasa, ndugu zangu, tunafahamu kwa sababu sisi sio wajinga, tunafahamu kwamba watu wetu wa leo ni werevu zaidi kuliko walivyokuwa 2014. Ni muhimu kujua kwa nini. Usiende kwenye jambo usilojua maana yake, usilojua sababu yake. Ukiambia wewe kwa nini unasema kusiwe na uchaguzi, kama hujui utajikanyaga kanyaga tu, utaanza kusema wahuni tu hao, wahuni hatu hawa sio jibu. Unatakiwa uwe na nini? Uwe na jibu sahihi. Kwa nini bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Jibu rahisi na sahihi ni kwamba kwa utaratibu tulionao katika nchi hii kwa sasa, utaratibu wa kikatiba, utaratibu wa kisheria, utaratibu wa kikanuni, utaratibu wa kiserikali, kwa utaratibu tulionao sasa hivi uchaguzi hauwezekani tena. Uchaguzi kwa maana ya uchaguzi ulio huru na wa haki hauwezekani tena. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, hauwezekani tena kwa sababu ya utaratibu tulionao. Ndio maana tunasema bila mabadiliko ya utaratibu huu hakuna uchaguzi. Umeelekeza tutekeleze mwaka huu, mwezi uliopita, kwamba bila kufanya mabadiliko ya utaratibu huu wa uchaguzi unaotulazimisha na sisi tuanze kufikiria kutafuta bunduki bila kuufanyia marekebisho utaratibu huu, tufanye tunavyoweza kufanya, tuzuie uchaguzi. Sio tususie. Mkutano mkuu haukusema tususie, umesema tuzuie usifanyike. Usifanyike. Usipofanyika kutakuwa na balaa nchi hii. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa, na out of hilo sekeseke tutapata mabadiliko. Tutapata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili turudi kwenye chaguzi za kweli. Inabidi tuingie kwenye hilo sekeseke, inabidi tuingie kwenye hiyo mshike mshike, na itakuwa mshike mshike kweli kweli, ili tutafute utaratibu bora zaidi, turudi kwenye chaguzi za kweli. Tusipofanya hivyo, tukienda kwenye uchaguzi tena kama wanavyofikiria watu fulani, watu wengine, tukienda kwenye uchaguzi wa Oktoba, kwa nyie mnaopenda sana kwenda, niambieni Mnategemea nini? Mnategemea nini? Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kwa nafsi zetu, tuwe wa kweli kwa Mungu wetu. Mnategemea nini mashehe? Kwa utaratibu huu mnategemea nini?